Mnajua Beyonce ako considered one of the most beautiful women in the world. But kitu funny na Beyonce ni huku kwa mneti Beyonce haongeangi sana. Sijui kama mnajua hivyo. Beyonce hakuangi na pang'ang'a. Na anytime utasikia Beyonce akiongea, anaongea about mziki. Yaani kuna ile mdomo as a woman Beyonce hakuangi nayo. Sasa hiyo si point yangu. Point yangu ni Dorea Chege na huyu DJ Bull. Unajua hizi ni vitu tu. Ushaona zile relationship unaona kwa internet na unajua hii itawaramba because sisi si wageni kwa internet, tunajuaga zile zitaramba watu. Hiyo unajua kuna mimi zile naonaga hivi kama usema Rapudo na Amba wa Majaba, hiyo itaisha. Chiki na Bieno hiyo itaisha. Yaani kuna zile tunaonaga tunajua tu hii ni ufedule. Yaani couple tu wameanza kuswaga na juzi moto moto, wameanza kupost vitu. Yaani unajua tu iko na ufedule. So point yangu ni unajua mimi naonaga vile Dorea Chege anakuanga na mdomo sana. Na si mbaya kuwa na mdomo because yeye ni mdem, but ukisoma huyo dem vizuri anatakanga kuplay role ile ya mwanaume kwa relationship. Alafu unaona huo mwanaume huo Bull anakuanga tu ni mtu anakatua kifedule. Yaani hata unajua kuna venye mwanaume unaweza simama na dem yako na mwanaume anaongea amesimama na dem yake, lakini hata kama uko na mwili ndogo lakini uko na say. Unajua yani kwa hii relationship unaweza ona dem amesimama na chali, lakini vile wamekaa unaweza jua tu chali kwa hii relationship ako na say. Na kuna wale unaweza ona wamesimama hivi na ujue huyu chali hapa amekaliwa. Na get hizo ni vitu tunajua ziko. So mi kusikia ati huyu mzee anaswagana kwa gari, sijapigwa, haijani surprise ati sijui anapeleka dem koti na fununu kama hizi zikishaanza kujitokeza tunajua tu kijana amekataa BNB because ameona BNB siku hizi ma CCTV evidence iko, evidence inaweza patikana mingi sana. Amekataa BNB kijana, ameamua tu ni gari shu shu shu, na hii gari naambianga hakuna suara mbaya kwa hii world kama kuswagana kwa gari. Kama unaweza avoid kuswagana kwa gari, avoid. Gari iko na maswara mob, gari si pali pa kuswagana, unaona. So labda hata hiyo ndo swara imemletea akajulikana. So naangaliaga tu hawa ufedule ufedule mingi hadi vitu wanapost kama mko kwa relationship, hadi washaanza kuleta mtoto wao mpya content sijui, yani ni vitu tu za ufedule. Alafu unajua huyo DJ ni kama tu amekaliwa, yani hata hana ile space ya kupumua. Kwanza niliona huyo DJ alienda sijui tu wapi, kuna pali alienda tu huku, sijui alienda England ama alienda wapi. Nilikuwa naona tu vile ile kuswagana, anaenda kuswagana huko. Unajua huko si lazima swagane kwa gari because ni kama amekaliwa anaga se. Kamera zikiashwa dem yako ndo anaongea mingi, watu washajua huu dem ako nani. Light ya dem ina shine instead ya kushine kwa content, ina shine hadi kwa familia. Mi hata niliona watu wawili, mi nilikuwa najua hizi ni zile relationship huu dem ameoa huyu boy. Ushaona zile relationship unaangalia hivi unajua huyu boy ameolewa. Yaani unaweza angalia tu hivi ndio unasema huyu amekaliwa vibaya sana. So mi haiwezi ni surprise, haiwezi ni surprise. Najua. Na saa ile Bull atatoka, unajua hii kitu ikiendaenda hivi kama imeshaanza itafika mahali ilipuke, useme watu patie zile maufedule maushebedu public notice, oh we've decided to part ways, oh we respect our privacy, respect our privacy. Na saa ile mlikuwa mnapendana, mlikuwa mnatuwekea kila kitu kwa mneti. Kama hutaki watu waongee juu ya kitu usipost. Najua kama hutaki watu, unataka tu watu wako wameshinda wamenyamaza hivi kama watu wa kifedule, don't post. Najua fanya mambo yako huko kando, ikifika pale pa kupost wacha. Wacha usipost, usipost kabisa, usipost. Because huyu mdem atajifanya ameumia, hii kitu itampain, but niye ndo wa kulaumiwa. Ametaka kuwa mwanaume sana kwa hii relationship, angeficha hata uchali yake. Ndo musema kama wewe ni content creator na dem yako ni content creator, fanyeni mambo yenu separately. Unaget, msiingizane kwa hiyo content. Mkiangalia Jay-Z, Jay-Z hata kwangi kwa mneti. Angalieni example mzuri, Nyashinski.
Anafanyanga vitu zake, demu yake anafanya vitu zake, kila mtu ako mambo yake akipendeshe. Nyinyi wawili mnataka kumix kila kitu, fanya hadi hey, kwanza mimi nikishaona mwanamume amekaa hivi chini na demu yake ati wameanza kudiscuss podcast, hapo ndo najuanga mwanaume ni mjinga. Najuanga huyu ni mwanaume wa kifedule. Ati umekaa hivi na demu yako umeanza kudiscuss sijui nini podcast zingine za ufedule, hazina mkono hazina mguu. Najuaga huyu sasa amekuwa mtoto wa kishebedu. Demu yako amekuchocha, amekuweka Hapo ni hatari, hapo ni stima, hapo hapana. Ikifika hapo kataa. Unanipata? Ikifika pale ati sasa demu yako amekuweka ati mmeka kwa podcast mna discuss vitu zingine za ufedule, hapo kataa. Najua kuna vitu zingine za zamani, lakini muona tu mwanaume pia anakubali kufanya vitu kama hizo ni wa kifedule. Ni mwanaume pia ameshachoka na hiyo relationship, so hajui kusema hapana, yaani ashachoka, amekaa hivi akaona udem amenichocha, so anything goes, hii sawa. Anatafuta tu njia. Unajua hata wanaume wengine kushikwa kama huyu bull kama akishikwa ati waachane atakuwa amekuwa free because ashachoka na udem na kelele udem na vile udem anaongea sana. Yaani udem angekuwa mjanja Dorea angefanya content yake bila kuhusisha familia yake, angeendelea tu na vitu zake, apate ball, ajipatie time, azae bila kuhusisha familia yake, angefanya tu mambo yake akipedeshe kivyake polite. Lakini pia yeye aliblanda which atalia. Najua watu watamuonea huruma akilia, atalia yani vitu mingi sana, na watu watamuonea huruma. Mafala, mademu mafala, because kuna mademu wajanja mnajua. Wako kwa ma relationship na wafanyaji hii ufedule, wanajua. Mimi waambia mademu wafanani huku nje, same pia na wanaume wafanani. Najua ndo mimi husema mademu akisema oh men are dogs, hiyo ni scam. Not all men are dogs. Najua wale wa mademu sema hivyo. Ni kama wanaume wale wanasema ati mademu wote ni wabaya, hakuna. So Dorea atalia tu kitamramba, unajua kitamramba because hii ametry sana kuwa mwanaume kwa hii relationship na haijai work. Unajua mamama zetu, mashosho zetu wanajua, walituambia hata ukiwaona vile walikuwa naishi na mabuda zetu na maguka zetu, walikuwa naishi kipedeshe, wanajua place yao, hawaongei sana hata in public. Unajua, na kama ukipata wanaongea in public sana ni saa ile wako na mademu. Unajua wako hizo mamkutano zao pale bwanake yuko wamenyamaza kipedeshe. So hizi mambo ati nani anaswagana kwa gari, haziwezi ni surprise. Naona hizi ni vitu najua hizi hii lazima itafanyika, hii lazima kitamramba kirambarumbu.